Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba na Yanga ni miongoni mwa klabu za soka za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambazo zimekuwa zikipata huduma toka kwa makocha kigeni katika miongo kadhaa. Makocha mbalimbali wa kigeni wamekuwa wakipokezana kuingia na kutoka ndani ya klabu hizo, wengine wakiletwa na mbwembwe kabla ya kutimuliwa kwa aibu kama ilivyowahi kumkuta Tom Saintfiet, Eren Brands, Mario Maximo walioinoa Young Dar es Salaam Africans. Miongoni mwa makocha hao wa kigeni ambao wamekuwa wakivuna fedha nyingi katika klabu hiyo wapo wanaotoka barani Afrika, wengine bara la Ulaya na Amerika. Kwa sasa Yanga inanolewa na Mkongomani Mwinyi Zahera aliyechukua nafasi ya Mzambia George Lwandamina aliyekuwa amepokea Mholanzi Hans van Pluijm. Utitiri ambao Simba pia inaendelea kuwa nao ni pamoja na Simba yenyewe imewahi kupata huduma ya makocha mbalimbali kutoka ndani na bara hayo mawili, na kwa sasa ipi ama iko chini ya kocha Patrick Aussems ambaye ni mkataba wake unaelekea ukingoni. Kocha huyu alitua Simba mwanzoni mwa msimu baada ya klabu hiyo kuachana na aliyekuwa kocha wao Faransa Pierre Lechantre aliyekuwa amewapa taji la ubingwa ligi kuu bara. Taji hili lilikuwa ni taji la kwanza Simba tangu Milovan Cirkovic kuwapa taji lililokuwa la mwisho msimu 2011-2012. Legendre alikuwa amechukua nafasi ya kocha aliyewahi kuinoa Azam Football Club Mcameroon Joseph Omog alitimuliwa baada ya Simba kutolewa raundi ya kwanza michuano ya kombe la FA 2017-2018. Omog naye alimpokea Dylan Kerr kutoka Uingereza, ikiwa ni orodha ndefu ya makocha walioingia na kutoka ndani ya klabu hiyo Msimbazi. Katika rekodi kibao, lakini kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20 iliyopita klabu hiyo haijawahi kumpata kocha bora wa kizungu kama ilivyokuwa kocha Dragan Popadic aliyewahi kuinoa timu hiyo kuanzia msimu mitatu kuanzia 1994 90 hadi 96. Kocha huyo kutoka nchini Serbia, zamani Yugoslavia, alipokea timu hiyo kutoka mikononi mwa makocha King Abdallah King Badan na Habeshi Etienne Eshante aliyofikisha Simba katika fainali ya kombe la CAF 1993 na kupoteza michezo nyumbani ya kulala 2-0 dhidi ya Center Abidjan Ivory Coast ikiwa mkononi mwa Popadic. Simba ilitetemesha soka la Afrika Mashariki na Kati. Timu zilizokuwa zikicheza dhidi ya Simba enzi hizo zilikuwa zikiogopa kufanya madhambi jirani na eneo la hatari kutokana na mpira wa kona. Kocha huyo fundi alirejea nchini hivi karibuni kuinoa Singida United kabla ya kutimka. Aliwafundisha nyota wake jinsi ya kupiga free kick na kona. Baadhi ya wachezaji waliocheza chini ya Popadic ni pamoja na Mohamed Mwameja, Mwana Mtama, Muhelwa Kasonga, Athman Mustafa Hoza, Thomas Kipese, Godwin Aswile, Godwin Masatu, Idi Seleman, Abdul Mashine, Bakari Idi, Dua Said, George Lucas Mchunga, Bakar Mtezi, John Madaraka Selemani na Mzee Kiminyio, ambako kipindi hicho ilikuwa ni hatari kwelikweli. Kwa kipindi cha utawala wa Msimbazi, Popadic aliwezesha Simba kunyakua mataji saba tofauti, mawili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika Mashariki na Kati, yaani kwa sasa ni Kagame, mwaka 1995 na 96. Pia aliwezesha Simba kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo 1994, 1995. Akaipa taji la ligi ya Muungano mwaka 1994, mwaka 1995 baada ya awali kuwapo bingwa kombe la Nyerere 1995. Hakuna zaidi yake. Ingawa Simba imekuwa ikitumia mamilioni ya fedha kuleta makocha wa kigeni wazungu, lakini hawajawahi kuwafikia makocha hawa kama alivyokuwa Popadic. Kocha huyo aliyezaliwa Februari 4 mwaka 1946 mjini Belgrade, Yugoslavia zamani, sasa inaitwa Serbia. Mara baada ya kuondoka Simba alienda Uganda kujiunga na Express. Huko aliwezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini hiyo ambako mwaka 1996 na kuwapa taji la kombe la Uganda 1997. Mafanikio aliyopata kocha huyo, aliwahi kuifundisha pia katika nchi ya Angola, Ghana, Libya, Qatar, Hungary na Oman, Na kama amewafunika wazungu wote waliowahi kutua Msimbazi tangu alipoondoka na kutibuana binafsi na mmoja ya mabosi wa Simba. Orodha kamili bidhaa ama baadhi ya makocha wa kigeni waliopita pale Simba na ambao walishindwa kufikia rekodi ya Popadic miaka ikiwa kwenye mabao na Anzioba Ntunza wa Burundi mwaka 1999 2000, James Sianga wa Kenya 2001 2004, Trott Moloto wa Afrika Kusini 2004 na Patrick Phiri wa Zambia 2005 2010 na 2014. Wengine ni Niedes da Santos Brazil 2006, Milovan Sisovic Serbia 2009 2012, Krasimir Beksiński kutoka Ubelgiji 2011, Moses Basena Uganda 2012, Patrick Lewij Ufaransa 2013, Zdravko Logarušić kutoka Croatia ambako Croatia huko 2014, Goran Kuponiv ambako anatokea pia Serbia 2015. Waliowapa pia walikuwepo kina Dylan Kerr Uingereza 2015 2016, Joseph Omog Cameroon 2016 2007, Pierre Legendre Faransa 2017 2018 na sasa ni Patrick Aussems Ubelgiji 2018. Ukiangalia orodha hiyo ni Aussems angalau anaonekana afadhali kwa miaka ya karibuni baada ya Lechantre kuipa ubingwa msimu uliopita kabla ya kutemwa. Mbelgiji huyo ameandika rekodi ya kuifanikisha Simba katika robo finali ya ligi ya bingwa barani Afrika ya Royal TP Mazembe ya DR Congo, jambo ambalo alikuwa kuifikiwa na wenzake waliotangulia tangu alipoingia kutoka Popadic. Aussems ana nafasi ya kuwezesha Simba kutetea taji la ligi kuu kwa mara ya pili, lakini pia kikosi chake kinaonekana kuwa tishio ndani na nje ya nchi, kitu ambacho kama Simba wataendelea kubaki naye kwa msimu ujao huenda akaandika rekodi nyingine. Kama atapewa muda, Msimbazi anaonekana anaweza kuleta neema, ila ni ngumu kufikia rekodi ya Popadic aliyetumia misimu mitatu na kuijaza mataji ya Simba na makombe Afrika Mashariki na Kati pamoja na nyumbani. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, tunakuletea ufafanuzi wa kina taarifa zetu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuzipata taarifa hizi kwa kina zaidi. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni familia ya Dream Online TV. Hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na rekodi hizi pamoja na haya yaliyowekwa. Nafikiri Patrick Aussems atamfikia Popadic kwenye zile rekodi zake za kuchukulia Simba makombe, kipindi hicho Simba wakifahamika kama wafalme wa Afrika Mashariki na Kati pamoja na hapa nyumbani Tanzania. Yote kwa yote, andika kupitia hapa Dream Online TV. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.